Nimshukuru sana mke wangu mkubwa, ana moyo kweli kweli. Naomba usimame wakuone mke wangu. Ndio akashingiko. Haya, naomba ukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, mke wangu leo ana miaka 23 mkubwa. Hajawahi kutoroka, sijawahi kumpiga. Hilo ni jambo la kujipongeza. Lakini ninaomba usimame mke wangu. Naye wana sheria imeweka. Huyu naye muona hapa leo ana miaka 12. Nimemuoa mwaka 2012. Akaendelea kulelewa na bi mdogo. Chungu kimoja, wanapiga kwa pamoja. Hajawahi kutoroka, na mimi sio tabia yangu kupiga mwanamke. Uloli tachalota kubia. Kwa hiyo nipende tu kusema kwanza, mke wangu nakupongeza, umevumilia, na mimi ahadi yangu ilivyokuahidi, ukikaa miaka 10 na wewe nitakuweka sehemu yako. Lakini na wewe uliniongezea kwamba nitakaa miaka 12 na nusu, tayari ametimiza mke wangu. Lakini nipende tu kusema mke wangu amevumilia mambo mengi sana, maneno ya watu, lakini alikuwa na msimamo mmoja kwamba mimi naolewa na mzee Tano, lakini lazima nilelewe na wanakulola. Kwa kweli nikupongeza sana, umekuwa mvumilivu. Leo tarehe 29 unaenda kwako. Kama unavyonijua mimi nina moyo wa watu, tukuone moyo wako na wewe sasa, kama utaendelea kuwapokea wageni wangu na kuwatunza.
Endeleeni kushikamana, endeleeni kuwa wamoja, endeleeni kuonyesha nguvu, endeleeni kusikilizana, endeleeni kuwapokea watu, endeleeni kuwasikiliza watu, endeleeni kujenga familia imara, bora na yenye nguvu. Unapoona umati mkubwa huu umekuja, ni namna gani mnaishi vizuri na watu, na namna gani mnapenda watu, na namna gani mnakula pamoja na watu.